Hali ya afueni imeanza kujitokeza katika baadhi ya nchi za Ulaya zilizoathirika vibaya sana na janga la ugonjwa wa COVID-19 zinaposhuhudia idadi ndogo zaidi ya watu wapya wanaoambukizwa na virusi vya corona hapo Jumatatu na hii leo, jambo linaloleta matumaini kwamba kasi ya janga hili katika kanda hiyo inapunguka. Lakini wasiwasi unaendelea kutokea sehemu nyingine za dunia ambako idadi imeongezeka na Japan kutangaza hali ya dharura leo Jumanne. Idadi jumla ya watu waliofariki na COVID-19 kote duniani imepindukia 67,900 na walioambukiza imeongezeka na kufikia 1,215,000 leo asubuhi, kulingana na shirika la afya duniani WHO. Marekani ambayo hivi sasa ina idadi kubwa ya watu walioambukizwa inaripotiwa kuwa na wagonjwa 307,000. Jiji la New York linaripotiwa kuwa na idadi kubwa ya walioambukizwa kufikia hivi sasa, ambapo kuna watu 130,000 wamefariki. Kardinali George Pell wa Australia ametoka jela hii leo baada ya mahakama kuu ya nchi hiyo kutupilia mbali hukumu ya kihistoria ya unyanyasaji wa kingono ya watoto baada ya kutumikia mwaka mmoja jela. Uamuzi huo unafikisha kikomo ghafla kesi ya unyanyasaji wa kingono dhidi ya watoto kufanywa na afisa wa cheo cha juu kabisa katika kanisa Katoliki na mshauri wa zamani wa Papa Francis. Pell alifutiliwa mbali mashtaka yote matano na mahakama kuu kuhusiana na ngono dhidi ya watoto wawili waimbaji wa kwaya wenye umri wa miaka 13 mnamo miaka 1990 pale mahakama kuu ilipobadili uamuzi wa awali wa mahakama za chini. Pell muda wote anashikilia kwamba hana hatia, na uamuzi wa mahakama kuu ya Australia leo unaeleza kwamba huenda kuna uwezekano mkubwa mtu asiye na hatia amehukumiwa kutokana na ushahidi ambao haukufikia viwango vinavyostahiki. Wananchi wa India wanapumua hewa safi hivi sasa wakati shughuli zote zimefungwa katika taifa hilo la Asia katika juhudi za kuzuia kuenea kwa virusi vya corona kutokana na ukosefu wa magari njiani na kufungwa viwanda. Hali kama hiyo inashuhudiwa pia katika mji mkuu wa China wa Beijing, ambako shughuli zimeanza kurudi kuwa ya kawaida polepole baada ya kusitishwa kwa miezi mitatu sasa. Kulingana na idara ya usafiri wa anga za juu ya Ulaya, Copernicus Satellite Image, gesi ya sumu ya nitrogen dioxide imepunguka sana hewani katika miji mikubwa kama ya Beijing na maeneo ya karibu, na utafiti wa kundi la kutetea mazingira la Greenpeace unaonyesha kwamba hewa chafu imepunguka kwa asilimia 40. Huko India, majengo mashuhuri kama ikulu ya rais imeweza kuonekana jana kukiwa na anga safi ya bluu, jambo sio kawaida kuonekana siku hizi nchini humo. Biashara katika masoko ya Asia na Ulaya imeongezeka hii leo na bei za hisa kupanda kutokana na matumaini kwamba janga la virusi vya corona huenda limefikia kilele chake baada ya idadi ya vifo katika nchi zinazoathirika zaidi, Italy na Uhispania, kupunguka na China kutoripoti kifo hata mmoja hii leo. Bei za hisa katika masoko hayo ya Ulaya na Asia yalipanda kwa siku ya pili mfululizo hii leo, ambapo bei katika masoko ya Ulaya yalipanda kwa wastani asilimia 3. Bei ya mafuta halikadhalika imepanda kwa asilimia 3 hii leo. Thamani ya sarafu pia zimepanda kukiwa na matumaini maisha yataanza kurudi ya kawaida hivi karibuni. Na kimbunga cha hatari katika bahari ya Pacific kimeharibu sehemu kubwa ya mji wa pili kwa ukubwa katika kisiwa cha Vanuatu hii leo, lakini maafisa wa huduma dharura wanasema onyo la mapema lililotolewa limeweza kuokoa maisha na kuzuia idadi kubwa ya majeruhi, huku baadhi ya wakazi wakikimbilia ndani ya pango. Kimbunga Harold kilichosababisha vifo vya watu 27 kilipovuma katika visiwa vya karibu vya Solomon wiki iliyopita kimeharibu kabisa majimbo ya kaskazini ya Vanuatu. Kilipopita jana usiku kikiwa na nguvu za juu kabisa ya daraja ya 5 ya nguvu za vimbunga.